Bei ya unga imepanda kwa kasi nchini ikivuka KSh 160 kwa pakiti ya kilo 2 kutoka wastani wa shilingi 100 mwezi Januari, hali iliyozua hofu miongoni mwa wananchi. Hata hivyo, serikali imewahakikishia Wakenya kuwa bei zitadhibitiwa kupitia utoaji wa mahindi kutoka Hifadhi ya Kitaifa au kuruhusu pia uagizaji wa mahindi ya njano yasiyo na ushuru kwa ajili ya chakula kwa mifugo na usaidizi kutoka nchi ya Tanzania kupitia biashara huru ya ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
We are going to release some of the strategic reserves of maize to the millers so that the price can stabilize. Secondly, we have also appealed to the government of Tanzania. You know, we trade. Maize is freely moved around the East African community. And we also know that maize is also going to come into Kenya from Tanzania. So there should be no panic about the price of unga going up. It is not going to go up.